Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahamudi, amewaagiza wazazi wa wanafunzi wa Mkoa wa Kusini kurudisha mahari waliochukua kwa madhumuni ya kuwaozesha wanafunzi wanaotarajiwa kufanya mitihani ya kidato cha nne. Kauli hiyo ameitoa katika ukumbi wa Suza wakati alipokutana na wanafunzi wa skuli za Mkoa wa Kusini wanaotarajiwa kufanya mitihani ya taifa. Amesema kumekuwa na taarifa ya wazazi kuchukua mahari kwa ajili ya kuwaozesha watoto wao pale wanapomaliza mitihani, hivyo kuwaagiza wazazi hao kusubiri hadi yatapotolewa matokeo ya mitihani waliofanya wanafunzi hao.
Na kwa wale wa kidato cha nne ambao nimeambiwa wameshatolewa mahari, naomba nimalizie kwa hilo. Nawaagiza wazazi wote waliopokea mahari ya watu, hiyo mahari ya watu wairudishe mpaka tutakapopata matokeo ya mtoto. Tumeelewana? Waliokwisha pokea mahari ya wanafunzi wetu hawa, elimu oye! Wale waliokwisha pokea mahari ya watu wairudishe mpaka matokeo ya kidato cha nne yatakapotoka. Hapo ndo mtaelewa kwa huyo mtoto anaweza akaposwa au la. Na atakapofaulu kidato cha nne kwenda cha tano na cha sita, hiyo mahari ndio inarudi kabisa, hatuna ndoa mpaka amalize form 6. Elimu oye! Wanafunzi, tunasema haya kwa maslahi yenu. Tukiwaacha tu waendelee kwenye ndoa, hatusemi kuwa kuolewa ni vibaya, ni vizuri kwa mujibu wa dini, lakini kwa sheria zetu za nchi mwanafunzi haolewi, ni kuanzia chuo kikuu. Kwa hiyo haya ndio maagizo yetu, wakumbusheni wazazi wenu.
Mheshimiwa Ayubu amewaahidi wanafunzi hao kuwapatia zawadi ya tablet wanafunzi wote wa kidato cha nne wataofanya vizuri katika mitihani yao kwa kupata division ya kwanza.
Kwa wanafunzi wa kidato